Imani inakuwa kubwa kwamba watu wale wakitoka pale wanaleta matumaini kwenye maisha haya. Hawa wamekusanyika pale wanajadili jambo ambalo litaleta faida kwenye dunia, litaleta maana kwenye jamii. Yaani thamani ya Mungu ni pale mlipokusanyika mnafanya nini na kinafananaje na Mungu.
Amina, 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 amina.
Yaani kila mtu ambaye mtu anakuona kwenye runinga anakuwa na imani na wewe. Huyu ni jirani yangu, huyu ni jirani yangu, huyu ni ndugu yangu. Yaani naamini akitoka pale kuna jambo jipya anakuja nalo. Lakini swali ni je, kila utakayemuona kwenye mpira unajua kuna jambo la maana atakuja nalo? Kila utakayemuona kwa alikuwa kwa Diamond, alikuwa kwa Harmonize, alikuwa kwa Lady Jaydee. Kila utakayemuona unasubiri kwa hamu aje alete utulivu, alete amani, alete hekima, alete maarifa kwenye jamii. Sasa ndio kitu ambacho watu wanakusanyika makanisani, halafu mtu anapomuona anamuona mwehu yule, akija atakuja kukopa vya kukopa, akija atakuja kusema ni maneno ya ajabu ajabu. Kwa sababu the way mlivyo dress, the way mlivyovaa, the way mnavyocheza, ashika sana hiyo kanisani, step zote shetani aliiba, kwa hiyo tunazirudisha. Mtu yoyote anaangalia sema rudisheni step ile, mrudishie huko huko, mubaki nazo huko huko na maisha yenu yabaki huko huko. Lakini ziko namna, na ndio maana tu jamani, ukiimba fikiri unachoimba.
Amina, amina, amina.
Hapa kanisani mnabaki mnarekodi, sichukua hata simu ya mtu. Wewe katika kuangalia kote, angalia sura yako. Hivi unaangalia katika kuangalia kote tunavyorekodi, ukishasikia tumerusha kitu tulimba pamoja, angalia sura yako.
Amina.
Angalia sura yako inakuaga pamoja na kinachoendelea au na kinakuamaka kinalia. Kinaangalia. Akili iko mbali. Jamani,
Amen.
niliteseka
Amen.
na huwa wizi.
Amen.
Asante Yesu. Oh, kamanda. Mbarikiwa. Tumacho tukali.
Miongoni mwa kikosikazi sio kazi rahisi kumpokea kama kijana kama mimi, kwa kuwa jamani,
Tena, Bwana asifiwe. Mtafanya huko mkiwa na director ambaye atakayesema hii kifanya hivi, hii kifanya hivi, hii kifanya, mnakatisha mnaanza tena. Mnakatisha mnaanza tena. Na mnaoshuti msiwe na haraka kurusha.
Kweli baba, kweli.
Kuna vitu havitaenda spidi kwa sababu ya spidi yenu. Mtakuwa mnasema watu hawaangalie, kumbe mnakosa umakini. Jamani,
hii dunia tunapita jamani. Karibuni sana kwa Mungu. Kwa Mungu ni kuzuri.
sio. Haleluya. Tangulia mbele za watu kabla hujafika. Yaani namna zako za kuabudu, kuvaa, za kufanya kitu kinachohusu Mungu peke yake ziwape watu imani ya kwamba hata utakapokuja kwenye mambo ya kijamii utaleta busara hiyo, utaleta hekima hiyo, utaleta nidhamu hiyo, utaleta utakatifu huo. Ndio maana nimekwambia mpira Ukawa na nidhamu katika vitu vyote vinavyohusu mpira, imani juu ya kocha na mashabiki inaongezeka. Haleluya. Halikadhalika wokovu sio pale tu utakapotoka kwenda kazini, pale tu utakapotoka kuongea na watu. Hapana, jizoeze nje na kuongea na watu, jizoeze nje na kufanya kazi yoyote. Unapokuwa katika shughuli hapa kwenye mazoezi hapa unahakikisha una nidhamu ya kila namna kuchora picha ambayo mtu akuone asikuone, imani yake kuhusu wewe kwamba unakuja na jambo jipya kwenye jamii inaongezeka. Haleluya. Watu hupata imani juu yako, sio ukiwa mbele yao. Watu hupata imani juu yako kutegemea na unayoyafanya nje na wewe kuwa mbele yao. Unaishije? Uko mbele ya mazingira ambayo ni kama hapa hata hakuna anayemheshimu. Hapa kanisani unaona wote wanaomba, hapa kanisani wote wanasikiliza vizuri. Ukiwa hapa ambapo hakuna anayekuheshimu, wewe mwenyewe katika kufanya haya hakuna anayekuheshimu, lakini yuko Mungu atakaye kufunua mbele za watu. Huyo atakaye kufunua mbele za watu, wewe ukoje mbele zake? Bado utaonekana. Lakini ukitaka upandishe thamani haraka sana, watu wajue, hata kama haujaacha, umekusudia kuacha. Kile kitendo cha kwamba ukifika kuomba ni mtu ambaye unataka waonyeshe wote wenye mashaka na wewe kwamba hii hali hata mimi sikubaliani nayo, hii hali ningetaka iniondoke. Kama utafanya kwa namna hizo, ile imani wanayokuamini watu ndiyo imani na mbingu zinaanza kukuamini na kujaza na kuongezea neema nyingi katika jitihada zako. Sisi tunakosa imani kwa watu na thamani kwa sababu mahali panapofanya tuanze kupanda thamani hatuoni kwamba ndio inapoanzia. Hatuwajui. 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 Nimekwambia mpira huchezwa nje ya uwanja. Nidhamu, mapambano. Uko peke yako. Mimi nilikuwa naona niko peke yangu viwanjani, kama mlima kameinuka hivi, niko peke yangu, nainuka, nashuka moja, nuka, napanda mbili. Unaangalia wenzako wanaishia ngapi? 15. Mimi nakwenda mpaka 20. Kila aliyekuwa anapita uwanjani msaji kama ni kule Zambia. Yaani unaona sifa zinaanza hicho msaji. Yaani uko peke yako unaona sifa kabla hujaingia, hamjaingia kucheza mpira. Ingia mpirani, hata upigie mpira nje wanashangilia. Lake boy, lake boy, lake lake lake. Twende pambana, good luck, good luck, good luck, good luck. Yaani pigia popote, moyo wa kabla ya mashindano unampa mtu imani hata ukikosea. Hata ukikosea. Usione wewe ukikosea kidogo tu nyumbani, tu wanaosali na wewe wanakupokea. Usione wanakupokea pale, wanakupokea unakotokea kanisani. Kwanza unakotokea kanisani ni kitu fulani ambaye unaweza kabisa hii shida sio hata mpaka mwaka gani. Yes. Hey! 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 Kukufokea, kukosa imani juu yako kunaanzia hapo. Ndio maana sisi tunajua thamani, kupanda thamani litachukua miezi 7. Amna kupanda thamani kwenye mazingira yale yanayokupandisha thamani yale, una nidhamu kiasi gani, una bidii kiasi gani, una moyo kiasi gani.
Mimi nimeokoka. Haleluya. Haleluya. Jamani, njoni kwa Yesu. Upande thamani bwana. Yale maneno yako yanakuwa na neema, yanakuwa na uwezo, yanakuwa na namna wewe mwenyewe unajiamini nayo, kwa sababu ya vile ulivyojengerezea upendo wa Mungu, kwamba Mungu wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe hali ni ngumu kweli, havieleweki kweli, lakini kuna mahali hapa na hapa na hapa kuna vitu vimebadilika, kuna vitu vimekwenda sawa. Hebu Mungu nikutaje kwa nguvu, nikuabudu kwa nguvu, nikusikilize kwa nguvu, kwa sababu ya vitu moja, mbili, tatu ambavyo isingekuwa rahisi. Ufahamu wangu ukatulia hivi, kinywa changu kikatulia hivi, mwili wangu ukameremeta hivi. Kwa hayo Baba, kwa ukifikiria ukaomba kwa sura kama hiyo, pale unajipandishia thamani wewe.